Naam, karibu tena mtazamaji. Mchakato wa kuthibitisha umiliki wa ardhi kwenye kaunti ya Baringo umezua mtafaruku baada ya kubainika kwamba baadhi ya mabwenyenye wanatumia nafasi hiyo ili kujinufaisha. Baadhi ya wakazi wa Baringo Magharibi wamelalamika kwamba uhalisia katika mashamba unakinzana na rekodi mpya kwenye ofisi za ardhi. Sasa wakitaka Wizara ya Ardhi kuhakikisha kwamba zoezi hilo linazingatia haki na uwazi. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Kwa miaka mingi wakazi wa kaunti ya Baringo ambao ni wafugaji wamekosa nafasi ya kumiliki rasmi mashamba yao. Mwezi mmoja uliopita, serikali ikianzisha mchakato wa kuthibitisha wamiliki halisi. Hata hivyo, zoezi hilo katika eneo la Barwessa Baringo Magharibi limekumbwa na mawimbi baada ya wakazi kufichua kuwa hili limetoa nafasi ya unyakuzi wa ardhi yao.
Tumekuja leo kuangalia ile majina kwa map kuthibitisha kama iko vile tulikuwa tuliambiwa hapo awali tusaini. Kufika hapa sahi hapa tunapata namba zingine iko mbali, namba zingine imeholdiwa na mtu.
Wakazi wamelalamika kuwa makosa yanayotokea wakati wa zoezi hilo yanawagharimu wao kufanya marekebisho, huku mizozo ya ardhi iliyokuwepo ikikosa kutatuliwa kwanza.
Umepata ile shamba ilikuwa na dispute, imechorwa, imewekewa mtu mwingine, na the other party you are not being involved.
Tunataka tu serikali atufuatilia kwa njia inayostahili, ni ya njia ya haki, ile kile mtu wasee na wamama wa Kongo hawa wasihangaishwa na hii pesa 3,000.
Makazi haya ni mojawapo wa mashamba yaliyolengwa na wanyakuzi juma lililopita, Collins Keino akinusurika baada ya kundi la vijana kubomoa nyumba yake usiku.
I was ordered to sit down, produce my phone. So I watched helplessly as they did all this. It is the screams of the public that saved me.
So aliuliza hata kwani familia ya Cheburula alikula pesa yako? Akasema hapana. So wazee wakaambia fuata mwenye alikula pesa yako.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka kaunti hii wakisema visa kama hivi vinaongezeka kila uchao.
Tuko na cases ambayo imefailiwa kesi 27 sasa kuanzia last year mwezi wa 5. Tunajaribu kufanya our part, lakini wale ambao watasaidia katika hii cases yote ni serikali, lakini wasipofanya hivyo, hiyo itakuwa ni kudhulumu watu wa hapa.
Ken Gashuhi, KTN.